Mungu akusaidie na kutendee mema. Wakati watu ngali unajipakala hivi vitu, wakati Mungu alikuumba, alikuumba na makucha yako mweupe gisi alipendezwa huku. Wakati ungali unatia hivi vitu, mtoto wa Mungu, jua hakuna mbingu ya watu wanatia hivi vitu kwa makucha. Niko tu hapa niseme kweli, kenye kitakuwa kikue, najua ni mawe na hauta komenti ama kushare, lakini Mungu anajua. Wakati ungali unajipaka hivi vitu, mtoto wa Mungu, najua hakuna mchungaji atakwambia hivi, sababu akikwambia utahama kanisa na hautatoaka tena, utasirika. Unajipaka hivi vitu kwenye sura, unajipaka hivi vitu, mtoto wa Mungu, ni vya mingi tu, ni vya mingi. Vyote vyenye unajibadilisha, ukijibadilisha ukimpinga Mungu, jua hakuna mbingu ya batu sawa bale. Ukikufa unaenda motoni. Na wale watu ambao walikuwa wanaoneshwa batu wenye biko bana angamia, balisema nini? Banasema kama kila mtu ambaye alikuwa anatia vile, wanawake wengi hawaingii juu ya hivi vitu vyenye vinatumikishwa vikitengenezwa kwa ulimwengu wa giza. Vitu hivi vinatengenezwa kwenye ulimwengu wa giza, vinatengenezwa juu ya kuja kuvutia wanaume, batu baanguke mu mazambi. Na wewe unabitia huko, mtoto wa Mungu. Biblia inatuambia wakati tunaenda mbele za Mungu tusitiri vichwa, funika kichwa chako. Hawakwambia ufunike na hii, inakuwa konkirase mkanisa, mmoja anakuya na hii, mwingine anakuya na dread, mwingine anakuya anatia hivi, mwingine anakuya anatia vitu gani? Vya mingi tu, vya mingi biko hapa, ni vya mingi hivi vyote. Kama ungali unatia hivi, mtoto wa Mungu, jua hakuna mbingu yako. Ulishaka tubu buzinifu, ulishaka okoka, uko mhubiri mzuri, uko mwimbaji mzuri, lakini mimi nakia kukuongezea mtoto wa Mungu, mie ni kusema tu, acha hivi vitu vya kujibadili, acha kujibadili, bakia kama Mungu alivyokuumba, njoo mapenzi ya Mungu. Kama unajijua uko mtumishi mzuri, mhubiri mzuri, uko evangeliste mzuri, uko mchungaji mzuri, kuko bamama bachungaji, lakini nabo banajibadili, alishabadili makucha, alishaongeza makucha, alishatia. Unatia hivi kumacho hizi masile, unaongeza hapa kumacho hivi vitu. Mungu anapokuona akuone namuna gani, mpendwa? Hivi vyote ni vitu ambavyo vinaleta kuongeza uzinifu kanisani, vinaongeza uzinifu ndani ya dunia. Wakati unakuya ulishavala vile vyote, unajibadilisha vile, kisha unafanya nini? Unavala na manguo ya mfupi, unavala na nguo za kukuchapa. Mtumishi wa Mungu anapokuona mchungaji anakosa cha kusema, sababu anaona kanisa mzima ni kama vile iko hivyo, hata pata cha kusema. Anasema nini? Basi vikuwe vile Mungu anajali roho. Lakini nakwambia tena na kurudilia, bana kudanganya. Baki kama ulivyokuwa. Kama unajijua uko msafiri wa kwenda mbinguni, kama unajijua uko Mkristu ambao unataka kwenda mbinguni, achana na kubadili jinsi Mungu alivyokuumba. Wakati wote uko unajibadili jinsi Mungu alikuumba, hakuna mbingu yako. Hakuna mbingu yako, sababu hivi vitu vinatengenezwa katika ulimwengu wa giza kusudi vije vivutie ulimwengu, batu bakuwe mu makonkiransi, bapingane. Huyu anatia plante ya mweusi, huyu mwingine anatia ya rouge, hivi kisula alitia ya blue, mimi ndatia ya jaune. Batoto ya Mungu, tutoke kule, tutoke kule. Na mie nilikuwaka vile sagisi na weye huko, lakini nikajaliwa hiyo neema, na mimi nilikuwaka kule, mtoto wa Mungu. Na mimi nilikuwa hivyo, lakini nikajaliwa neema ya kutoka huko, kwa sababu nimeona nikimbie hukumu, nikimbie moto. Na mimi nilikuwa nimejipaka nifanane mwekunda, na mimi nilikuwa ninatia hizo kwenye nyuso zangu yote, lakini nimeamua kuacha yote sababu ninapenda kuingia mbinguni. Wakati wote ambao unataka kuingia mbinguni, mtoto wa Mungu, unajitenga na mambo ya dunia. Kuwa kama mwenye umekufa katika hii dunia, uzima wa milele ndipo utaupata, utakuwa mpya ukiwa mbinguni. Saa zingine utaniambia huyu ni mshenza ananiambia nini, lakini nilikuwa nafanya haya nikiwa Afrika. Hapa Marekani ninakuta mengi, lakini nimeona yote ambayo yalikuwa faida kwangu, nimeyaona kama mavi kwa ajili ya kumpokea Bwana wa mabwana Yesu Kristo anayepeana uzima. Aliniumba kwa mfano wake ili niweze kumtumikia huyu Bwana. Ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Mtoto wa Mungu, siku takufa ukifika ukute hivi vitu kabisa vyenye ulikuwa unajitia yako havistahili, utafanya nini? Mbona nyuma ya kufa hakuna tena msamaha? Nyuma ya kifo hakuna msamaha, mtoto wa Mungu.
Usidanganywe na batu mu makanisa. Kuko bachungaji habakemei zambi, habajali na kusema batu baache zambi. Watoto wa Mungu, kitu ninachokuambia, tafuta kweli katika neno la Mungu, jitenge na mambo mabaya. Tunaangalia mkitabu cha Wakorinto sura 15 kwenye kunatuambia unapoenda kanisani ufunike kichwa chako. Wakorinto wa kwanza sura 11 na mstari wake wa 5. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yu aibisha kichwa chake. Unaposali, unapotoa neno la Mungu bila kufunika kichwa chako, unaaibisha kichwa chako. Tena kichwa chako ni nani? Ni Kristo. Kristo ndio kichwa chako. Mtoto wa Mungu, tutoke kule. Toka kule, fata neno la Mungu kinachokwambia. Hapana kufata watu wanakudanganya, anakuambia ujitengeneze, oh fanya tu hivi. Wachungaji wasitudanganye. Kuna wachungaji wengine wanatuongoza kwa kweli, wanatuambia hiyo ni mabaya, na wengine hawasemi. Hakuna kukemea mabaya. Ndio nitabaki nikisema, ukinichukia na nichukia, ukinipenda mtoto wa Mungu unanipenda, lakini ninasema kweli. Haya ninayokuambia ni kweli. Wakati mtoto wa Mungu utakufa, milango utakuta inafungwa sababu ulijibadili. Ulitubu vingine vyote, ukatengeneza kila kitu, lakini utakapofika huko milango itafungwa sababu ulijitia kwa vitu bandia ambavyo vina sinye za mnyama, ambavyo vinakuwa na machapa. We hauwezi jua na hauwezi kaelewe, hauwezi elewa. Lakini hivi ni vitu vya kimashetani, hivi ni vitu vya kuzimu. Mbele watu walikuwa wakivaa hivi, unasema huyu ni kahaba. Unasema huyu ni kahaba. Wakati alifanya nini? Wakati mtu anajitia yako hivi vitu, alikuwa anajua ni kahaba. Mwenye anajipakala marangi kusura, kukinywa, kumakucha, kumidomo, alikuwa anajua ni kahaba. Lakini leo muimbaji mkubwa anajipakala na jibadili kila kitu. Na unaona ndio wengi, ndio ba mingi, baimbaji bote banajibadili, banakuwa bazungu, bachungaji banajibadili, bachungaji banamuke banajibadili, babibi bachungaji bote banavala maireni, banavala mabage, banavala mashenete mushingo. Lakini mtoto wa Mungu, kimbia hukumu, kimbia moto, bila vitu vyote ni vya kutuangamiza. Baki kama vile Mungu alivyokuumba. Mungu alikuumba kwa mfano wake, akakutia makiki ya mzuri, akakutia midomo ya mzuri, akakutia nywele vile vile gisa alipendezwa ukue, na njoo vile bakia. Kama unajua unapenda kwenda mbinguni, mtoto wa Mungu, baki jinsi Mungu alivyokuumba. Na kama unajua unapenda siku moja ukufe uangamie, wala ubaki uko tu kilalo, unaimbaka tu, unahubiriaka tu, lakini uko kilalo sababu hauwezi kuingia mbinguni na vitu bandia, vitu vya shetani. Mungu hawezi kukuingiza mbinguni sababu Mungu si mzalimu. Mungu haiko mwizi. We uliamua kukamata vitu vya kishetani unatia kwenye mwili wako. Unakamata vitu vya mapepo unatia. Nakwambia kama hivi ndivyo vilikuwa kwa kichwa changu. Ilikuwa nywele zangu zenye nilisokota zikakuwa dread zikakuwa hivi. Usiseme huyu ni mshamba, nimeamua kukimbia moto, mtoto wa Mungu. Nakimbia jenamu, naogopaka moto. Wakati tu nilikuwa nalopola kwetu Afrika, nikigusa tu likala ya moto hivi, nilikuwa sikia nachanganyikiwa. Sasa niende nilungule mwili mzima mumoto ya milele juu ya hivi vitu vya dunia. Vitu kama hivi vya kujitia kwa kujifangisi Mungu hataki tena nijiite mtumishi wa Mungu. Tuachie hivi vitu vya pagani, tuviache mudunia. Utenda ubiri mtu utamwambia nini wakati naona sukiwa meshe saa yeye, unavala kola saa yeye, unavala mini jipe sawa yeye. Ulishajifanya kwanza mwekunda. Unatia masile kumacho, unatia makucha za mrefu, utaambia mupagani atoke muzambi akuye wapi? Unavala mapantalo zinapasuka pasuka, majipe zishapasuka pasuka. Unavala maziba yote iko nje, utamwambia mtu atoke muzambi aende wapi sasa? Akuye mkanisa kufanya nini? Mbona kote kunafanana, mkanisa na nje vyote ni sawa. Na njuko nakuta watu wanapingana mkanisa na kwa makonkiranse, huyu jo alichanua leo hivi alisukiwa na mie kesho na mie rafani fe vile. Lakini ukikuwa unajifunikia kichwa chako na kiabudu, Biblia inasema ni aibu mwanamke kuingia kanisa kwenda kuabudu bila kufunika kichwa. Wakorinto wanatuambia ni aibu kwenda mbele za Mungu bila kufunika kichwa, lakini juu ya dunia inafika kumwisho, batu wanaanza jitafutia kwenye kunalingana na tamaa zao, watoto ya Mungu. Unajitafutia kanisa, unasema hivi gisi huku wanakatazaka, mimi na miangu huku. Mimi na miangu huku. Kwenye hata kwa wananikataza kuvala mini, kuvala kola, nijiendee gisi mimi nataka. Bachungaji wengine biko wanadanganya watu. Mwambie watu kweli.
Ambia watu kweli, kama wakiendelea kujibadilisha gisi Mungu aliwaumba banaangamia. Utashangala unakuta bababa ba mingi banenda bo mbinguni. Jua nini? Bababa bakweke banajibadilisha badilisha. Baba nakutaka gisi anakuwaka ni vile, pantalo yake ni vile. Sofu tu leo bababa nabo wengine na babiana banachanganyikiwa. Unakuta biko navala manguo, mapantalo zinashuka, chupi njo inaanza onekana, pantalo inashuka chini, banatia grife hapa kuikalio, banatia grife kusilipe. Sasa hiyo grife mnaitia mpaka ionekane, njo anashusha pantalo mpaka hapa. Hao na ile nayo tuachie wenye nje, batu ya dunia njo tuachie watoto ya Mungu. Mwingine anasema mie nitafanya hivi sababu bwana yangu njo anakuwa ananiruhusu kufanya nini? Kujipodoa. Mimi nafanyaka hivi juu ya bwana yangu. Lakini mpendwa nakwambia, bwana yako hamutaingia naye mkaburi. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Sikia neno la Mungu kinachokuambia. Ndio tuatii waume zetu, lakini haiko kwa kutuangamiza. Hatutatii waume wetu wakati biko banatubeba mkitu cha kistahili. Iko sasa jinsi bwana wako anaweza kuambia twende kwa mfumo, twende tuone kama tutapata mali. Sasa umutii juu ni bwana yako. Tuchinje mtoto wetu umo twende kwa Freemason juu tupate mali. Juu ni bwana yako umutii. Ni sawa sawa na ile kukuangamiza kwa na kuambia ujibadili. Kwa nini tumupinge Mungu? Wakati yote yenye unampinga Mungu, Mungu hatafurahi. Iko sagisi na mtoto wako munyumba. We unapanga hivi unakuta alishapangula hivi, unamuzia nguo unakuta aliikata hivi, unafanya hivi. Ule mtoto utakuwa unamfurahi, utasema mtoto anakuwa kama mpinzani wangu. Mungu anataka bakia gisi alituumba. Mungu alituumba kwa mfano wake, akafurahia gisi aliniumba na gisi alikuumba. Mimi najua hii haiko mafundisho ya kufurahisha, haiko mahubiri ya kufurahisha. Ba mingi abafurahiake mafundisho na hawaipendaki, lakini mimi naisema kwa jina la Yesu. Mimi siko mchungaji eti utakatala kwa mkanisa yangu. Mimi niko tu sauti tu ya ku Facebook. Niko tu yangu sauti, natoa tu sauti, nasema kweli. Niko hapa niseme kweli, sababu hizi tuko siku za mwisho, siku ambazo watu biko banakufa sana. Ukikufa na hivi vitu mpendwa, hata bakuimbie nyimbo za wokovu, hata bakuimbie tenzi za roho, hata kama ulikuwa unahubiri bakubebesha na mabiblia zako, hata baimbe nyimbo gani, mtoto wa Mungu, jua kama ule mtu wako anaangamia wakati wote anakufa na hivi vitu kukichwa. Bana tukataza tu kusuka nywele, kujipamba kwetu kusikue kusuka nywele. Hizi zilikuwa nywele zangu, hizi zilikuwa dread nywele zangu, nilitoa ni nywele zangu, lakini hivi vitu havipendezi Mungu. Sasa hivi ilikuwa nywele yangu nakata natoa, sababu nimesikia ushuhuda ya batu mingi sana, bazungu na beusi. Ukitaka ingia ku YouTube utasikiliza. Batu ba mingi sana balienda maono, Mungu anabambia milango inafungwa kwa kila mwanamke ambaye anatia hata visi kulisikio. Hakuna mbingu ya batu benye balijitia kwa hata kitu kimoya kwenye mili yao. Sasa weye unaenda mkanisa unavala hivi, kisha unataka ukufe, Mungu akufungulie milango. Mbinguni ya Mungu, mbingu ya watakatifu, hautaingia na hivi vitu. Mungu ndio anasema. Mungu anasema hauwezi ingia na hivi vitu. Hautafurahi najua, lakini unisikilize tu. Hauingie ba mtoto wa Mungu, na ingali mapema, fanya nini? Kimbia. Kwa kukimbia ni kuacha. Acha ungali mzima, acha ungali unapumua, amua kuokoka, rudilia Mungu, tubu, acha hivi vitu. Juu dunia tu kwamo ni siku kidogo. Dunia tunaenda iacha, batoto ya Mungu, si dunia tunaenda iacha, dunia tunaenda kuiacha. Sasa utasema nini mbele za Mungu? Wende tu angamie juu ulikuwa na ubiri, ulikuwa mwimbaji mzuri, wende tu angamie juu tu ya plant, juu tu ya kujipodoa. Si mimi napitaka tu munjia, hakuna mwenye atanifukuza mnjia, ingawa utanichukia unasema ujipodoake tena, tuwezi tembea na wewe au hawezi nialika kufete yako wala nini wala nini, lakini mie nasonga mbele pamoja na Mungu. Sitembee kwa sababu ya mapambo, natembea kwa sababu kuko Mungu aliniumba kwa mfano wake, akafurahishwa mie nibakie hivi natural gisi niko. Nilikuwa nilishajifanya mwekunda, wenye bananijua banajua nisha natiaka na mimi vyote kila kitu navalaka na wenye havistahili vyote. Naachaka kifua wazi nafanyaka, lakini ukishamjua Mungu badilika, kukue tofauti yako na mpagani. Hapana kufanana na mpagani na uko mkanisa. Mtu akikuona unapita Tanzania ni kahaba. Makahaba biko na mavazi yao. Sasa zile mavazi za makahaba njo zenye Bakristo biko naimba nazo. Baimbaji wanaimba, mama kiongozi anaimba, anakuya mkanisa na mavazi ya bakahaba. Waimbaji wanaimba nazo, wanabii wanatabiri na zile mavazi za makahaba.
Wanajipodoa, wanajipaka, wanatia makucha mrefu, wanatia rangi kumikono. Wakati unafika sasa mkanisa tuanze kuabudu sasa Mungu, ulishabandika hivi vitu kumacho. Kumbuka kama watoto wa Mungu wanapokuwa wanaabudu kikweli, Roho wa Mungu anakuwa na shuko, nasikia unapoteza rezo, nasikia ujazwe Roho wa Mungu, ulie unene kwa lugha. Sasa utalia namna gani? Ulishabandika vitu sawa hivi kumacho, biko vinapeperuka peperuka tu hivi. Utalia kweli ujazwe, wala uende ujute juu ya dhambi zako, hivi vitu viko kumacho yako? Haviwezekani. Ukisha kulisha jibandika hii marangi, bi marangi rangi bimona bandika bandika kumacho banakupakala. Utalia namna gani? Utaomba namna gani? Mtoto wa Mungu, tujitoshe kule. Biblia inatuambia tukimbie hukumu. Tutubu, tutengeneze, tuache. Toka mwa hivi vitu, toka mtoto wa Mungu, achana na hivi vitu, tupa, lunguza kama uko navyo. Njoo shauri mimi nakupatia, hivi vitu vitakuangamiza. Mungu akusaidie na Mungu akutendee mema. Utakaposikia sauti, mimi siko mchungaji, siaombewa evangeliste, siko hata mimi, ni sauti tu yenye kusema kwenye Facebook kukushauria. Kama utasikia unasikia, na usiposikia kule mbele nyuma ya ipumuzi kutoka, njoo utajua kama ilikuwaka kweli wala ilikuwaka bongo. Batu balisha bebewa maono. Mungu anabeba batu maono sana. Barudie, bambie batu. Bambie batu muache hivi vitu, mutoke mwa hii dunia kujibadilisha, kujitia kwa shetani. Zine zinakuwa za mingi, biko banabitengeneza sana. Juu tu ba mama bakufuru Mungu, bazarau Mungu, bapinge Mungu, bapinge uumbaji wa Mungu, waseme Mungu wewe hakufanyaka kitu. Ukanipatia midomo akabambia ye, ukanipatia tu pua hivi vyote kukatakata. Ukaingia ku YouTube pale utangala batu na mke biko banakatiwa katiwa, banatengenezewa matae, banajitobola mashindano bakwe na matae za mingi mingi. Mtoto wa Mungu, rudia, rudia. Siku zinaisha, siku zinaisha. Siku za watumishi wa Mungu kurudia kwao, kila mtu kulipwa kadiri ya matendo yote aliyotenda hapa chini ya jua zinaisha. Siku zinaisha, turudilie Mungu, tutubu. Kila mmoja abaki jinsi Mungu alimuumba. Samahani. Kila mmoja abaki jinsi Mungu alivyofanya nini? Jinsi Mungu alivyomuumba. Yesu atakaporudi akukute uko bibi harusi mzuri ambaye hakujichafua na mambo ya dunia. Mtoto wa Mungu, kumbuka tuko na maadui watatu. Wa kwanza ni mwili, shetani na dunia. Na vile vinakuwa vinatukokota sana. Vinakuwa vinatuvuta sana. Mwili na kukokota uipatie kila kitu kenye unataka. Kila kitu. Nataka nivale pantalo mzuri ya kunibana mata.